Ile hadithi ya Bwana Mtume inasema, thalathatun, mambo matatu, man kunna fihi, atakayekuwa ndani ya mambo matatu hayo, wajada bihinna halawatal iman, kupitia mambo matatu hayo ndiyo ladha ya imani ataiona. Katika mambo matatu haya, jambo la kwanza Mtume anasema katika maisha yake mu'min, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Kwanza Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio awe wanapendeza zaidi katika moyo wake, ndio anawaona muhimu zaidi katika moyo wake, ndio anaona wa kwanza zaidi kutekelezwa amri zao na kadhalika. Awe Mwenyezi Mungu na mtume wake kuliko kingine chochote, kuliko mwengine yoyote. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, Bwana Mtume akatwambia wa an yuhibba almar'a, huyu muumini awe anampenda mtu, kwa maana ya Muislamu mwenzake, muumini mwenzake, lakini la yuhibbuhu illa lillahi, hampendi isipokuwa ameridhika na mwenendo wake na akhlaki zake, namna anavyoishi na maelekezo ya Allah. Anafika mahala fulani, nakupenda, kama qala Rasulullahi li Muadh ibn Jabal. Mtume anamwambia Muadhi, nakupenda Muadhi, nakupenda kwa ajili ya Allah. Mapenzi haya yanatokana na huyo anayependwa kuonekana anatekeleza amri za Allah na anayaepuka makatazo ya Allah. Basi muumini huyo anayempenda ampende katika sura hiyo. Lakini jambo la tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallama anatwambia wa an yukriha, muumini kama muumini awe anachukia an yauda fil kufri, kurudi kufanya mambo ya kikafiri, baada an anqadhahu Allah, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ameshamuokoa, ameshatamka shahada, ameshakuwa Muislamu. Muumini achukie kurudi kufanya zinaa, achukie kurudi kufanya liwati, achukie kurudi kudhulumu haki za watu. Muumini anatakiwa awe na haya mambo matatu. Na kuchukia kufanya mambo ya kikafiri, tunamkuta yule mama aliyekuja kwa Bwana Mtume kumueleza Bwana Mtume, ya Rasulallah, mume wangu mimi simtii kasoro kwa dini, yuko vizuri tu katika dini, lakini inni akrahu, mimi ninachukia kurudi kufanya mambo ya kikafiri baada ya kuwa nimeshaingia katika Uislamu. Mtume, neno hili ni kubwa sana, alichomwambia tu utamrejeshea mahari yake.